Pango la Miungu, nyumba ya matambiko ya Waafrika wa kale, nyumba ya maficho ya watumwa.
Ujio wao wa mwanzo, wale watu wa mwanzo kuja hapa kutokea bara, na maana walifikia sehemu kama zile za maporini maporini, hakukuwa na hali hii ya pwani kama hivi. Sasa wamefika sehemu kidogo kidogo tu, kipindi cha nyuma, sio sasa, kwa sababu sasa tayari yashavurugika vurugika. Watu walikuwa wakitumia kwa masuala yao ya kuabudu au kuomba mizimu. Walikuwa wanakwenda wanaomba mizimu pale kwa shughuli zao, na vitu ambavyo walikuwa wakitumia katika maombi yao. Walikuwa wanatumia ndani mle kwenye shimo, walikuwa wakiweka kitambaa chekundu na cheupe. Walikuwa wanapika wali, unapelekwa pale, watu wanakula, unachanganywa na asali. Walikuwa wanakwenda pale kupeleka maombi yao kwa imani yao, wanapeleka pale, wana imani kwamba yanakubalika. Kikubwa ambacho wanakwenda kuombwa pale, wanaoishi pale ni mashetani. Sasa tunakwenda kuomba na imani zile ambazo zilikuwa zimejengeka nyuma kwamba mashetani wana uwezo mkubwa wa kulitatua jambo kwa binadamu pale, hasa kwenye mizimu, ule muda wao watu wanapokwenda, hasa ilikuwa inategemea zaidi mizimu yote zaidi siku ya Alhamisi, kuanzia asubuhi mpaka jua kutua. Ina maana ile waliweka ni wakati mwafaka wa maombi, kuwaomba wale viumbe wa pale. Na kama wanakwenda na kitu chengine chochote, ndio walikuwa wanachukua. Kama mtu hayupo, basi anakuwa anachukuliwa nguo yake inapelekwa pale, na ile inakuwa inafukizwa pale, ndio inaonekana na nguo yake huyu hayupo, lakini nguo yake hii, kwa hiyo mumlinde, mumfanye hivi, mumfanye hivi, hii ndivyo ilivyokuwa inatumika.
Nyumba zetu hizi za vijiji za Kiswahili zimejengewa na udongo na makuti na fito, na milango yake unaiona hii ya usalama inaitwa kumbesa. Hii udongo uliojengewa ulikuwa makusudi wa kuleta hali ya hewa, kubadilisha hali ya hewa. Siku za joto udongo huu unakuwa unaleta hali ya hewa baridi ndani ya nyumba, na siku za baridi inakuwa ina uvuguvugu fulani wa joto. Ilikuwa usalama siku hizo, kulikuwa na imani, kulikuwa na usalama, watu walikuwa wanaishi bila kuhofu. Ndio maana hamna hata maloki katika hii milango ya kumbesa. Kulikuwa hakuna umeme wala kulikuwa hakuna maji, kwa hiyo watu walikuwa wanachota maji kwenye kisima na kata za vifuu na mitungi Na ile mitungi ni makusudi imejengwa na shepu fulani, hata wadudu hawawezi kupanda katika ile mitungi. Maji yanakuwa baridi sana. Walikuwa wanapikia vyungu. Vyungu pia vimejengewa na udongo, vile vimetengenezwa na udongo, wakati chakula kinaweza kikakaa bila kutia refrigerator kwenye mafriji, kinaweza kikadumu siku mbili tatu. Maisha ya usiku yalikuwa maisha yenye raha kabisa, kwa sababu wale wazee wanawasha moto nje, mnakaa duara, alafu wanakuambieni, wanakutoleeni hadithi, wanakupeni usia, kwa unasikiliza kwa makini, kwa sababu ilikuwa hamna TV, hamna mambo ya simu, hamna mambo ya kompyuta. Unawasikiliza wale wazee mpaka zile hadithi zinakuingia na unafata wasia wao. Mnakaa kwenye mkeka chini na kiupepo kizuri na moto uko hapo.
Sasa ni pango la Kuza, kivutio cha utalii. Wageni na wenyeji mnakaribishwa.
Sasa hivi pango la Kuza Cave limekuwa sio kama pango lilivyokuwa zamani, kutokana sasa hivi kumekuwa na kazi mbalimbali za kitamaduni zikiendelea kwa maana tofauti. Tunaona sasa hivi watalii kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya wanatembelea pango la Kuza kwa ajili ya kufurahia muda wao kwa kuweza kuogelea, kupata historia. Yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika siku za nyuma hayapo tena. Sio tu kuweza kupata kuogelea, bali pia wanajipatia kujifunza mambo ya kiutamaduni ikiwemo kucheza ngoma, kujifunza kupiga ngoma pamoja na kujifunza kuandaa vyakula vya Kiswahili hapa Kuza Cave.
Kuza sasa ni uwanja wa kumbukumbu na utamaduni wa Mwafrika. Karibuni Kuza Cave Jambiani, Zanzibar. Hakuna matata.